Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu bado wamezidi hapa kumwandama Hamisa Mobetto baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba bwana Hamisa Mobetto kamzungumzia Diamond Platnumz saa zima, lakini pia kamzungumzia Majizo saa zima na amezungumzia pia maisha yake saa zima. Kwa hiyo masaa matatu interview ambayo Mange Kimambi kafanya na Hamisa Mobetto. Lakini watu wamekuja na kuanza kumdiss Hamisa Mobetto kuhusiana na kumzungumzia Diamond Platnumz, ambapo watu wengine wanasema kwamba ingilikuwa ni vyema zaidi Hamisa Mobetto asingemzungumzia Diamond Platnumz, lakini kuna mwingine anasema ina maana yeye Hamisa bila kuzaa na Mwambino angelikuwa hana interview hapa Tanzania. Yaani kila interview lazima amtaje Mwambino, hana kazi zake huyu dada, identity yake ishakuwa ni kuzaa na Diamond. Unaona bwana. So huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba natamani asingemuongelea Diamond Platnumz, kimya kimya chake kilikuwa ni tosha kabisa, asiwape airtime kabisa familia ya Nyange. Huyu akaja akasema na kama walimuingilia na kama aliingilia penzi la Hamisa asiwataje. Kwamba na kama walimuingilia na kama aliingilia penzi la Hamisa asiwataje. Sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja akasema kweli kabisa, ilikuwa haina haja kumwongelea kama anajidhalilisha na ujinga. Anasema yeye la msingi afanye yake, iko siku kama kweli damu yao watamkumbuka tu, na asiwape faida, mtoto anakuwa huyo. Mashallah. Yakaja akasema Mwambino kwani ni nani? Yakaja akasema kwamba wewe itakuwa ni sio mbea. Anasema kwamba haujajua Mwambino ni nani? Yakaja akasema ukishalipwa hela huna mamlaka ya kunyamaza, inabidi uongee. So Hamisa Mobetto kalipwa hela na Mange Kimambi ili azungumze. Yakaja akasema ila hii familia bwana ni ila ile familia ni kama maji tu, usipoyaoga utayanywa. Yakaja akasema hakuna kuogopa, dunia ya sasa ni titi for tat, hakuna kuogopana. Yakaja akasema hiyo familia ya Nyange ni hatari. Yakaja akasema huyo Mange anamtumia, anajua habari ya Diamond Platnumz ikiwepo lazima Watanzania wataifuatilia. Huyo dada ndiyo mjinga, hajitambui, Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kweli kabisa, kama wao walivyoacha kumwongelea. Yakaja akasema hivyo unajua maana ya interview kweli wewe? Yakaja akasema kila mtu hapo kaka, kwamba kila mtu hapo kaka mshiko, kwamba kila mtu hapo kaka mshiko, sidhani kama vitaongelewa kweli, ngoja tusubiri. Okay. Yakaja akasema Mange Kimambi kamlipa, ni lazima aseme vyote, ndo makubaliano yao. Kwa sasa kwamba maidia nyie mnasema tu hamjui Hamisa Mobetto anaumia vipi kuona mtoto wake anaanikwa mitandaoni, maneno kuwa hajulikani kwa baba yake. Kama mna watoto nadhani mnaelewa situation ni ngumu sana, mtoto akikua ataona yote hayo. Mwacheni Hamisa Mobetto aongee, atapike nyongo yote, maana watu wamejua kumsema sana dada wa watu, mara mtoto wa Mkenya, mara wa Billnass. This is too much to handle. Mwacheni aongee tena, mwacheni kabisa jamani. Yakaja akasema pia kwamba matikiti au sukari ya warembo. Yakaja akasema jamani, tuweni tu na subira, tujue kaongea nini, tusipende kuhukumu kabla ya kuona kitu. Kwa sababu kwamba hata huyo baba yake pia fantasy asingempa ya time pia, kwa sababu kwamba kabisa utayatumia hata chooni. Jamani, hata kwamba jamani utata mtupu, lakini Mwambino tunajua ana watatu, sio maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nzuri aongee, awe huru na ukweli kuliko kuficha na wakati kuna mtoto. Kwa sababu kama nimesema hivyo hivyo hapo yeye kwamba hapo kenyewe kanaona sifa, kumbe Mange Kimambi anakatumia. Yakaja akasema anapenda kumtaja taja, bila kumtaja hazungumziwi. Utasema kazaa na Mwambino tu peke yake. Akaja akasema naunga mkono maoni yako, angelikaa kimya ingelikuwa vyema zaidi. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba watu wana mambo sana jamani, mna mambo. Alivyokuwa kimya mlikuwa mnasadiki yasemwayo na Mwambino na familia yake. Leo kaongea, anamwongelea Mwambino tu.
Yakaja akasema kwamba hujui kitu nyamaza, unaonekana kama stranger tu wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo umesikia interview nzima kamwongelea Mwambino tu basi. Du, wewe ni boya kweli. Kwa sababu kwamba kuzaa mbona amezaa na wengi tu jamani, na interview hawezi bwana, kwamba na interview haziwi, kwamba kuzaa mbona wamezaa wengi jamani, na interview haziwi bwana moja tu. Sikuzaa na Majizo pia mbona, kwamba sikazaa na Majizo pia mbona hamzungumzii? Kwani hana biashara zake huyu dada? Akihojiwa yani kila interview ni mtoto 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 mtoto, kukataliwa mtoto kukataliwa mtoto, pu, hajisikii aibu. Yakaja akasema kwani kusoma hujui, si hapo unaambiwa kabisa lisaa lizima kaongelewa Mwambino, au hujui Mwambino ni nani? Yakaja akasema ushasikia interview za Mobeto kwamba akatajwa Fantasy wa Majizo, kwani hajazaa naye, ila kila kukicha ni Diamond. Akakataa mtoto akakataa mtoto. He dada, mbona unapenda sana kujitilisha huruma sana? Hiyo anasema kwamba hivi huyo Dylan akikuwa akija kuona haya mambo mtandaoni, wenzake wanaona atakuwa anajisikiaje? Anasema kwamba wangapi wamekataliwa na wazazi bwana, yeye apige kimya, alee mwanae bwana kimya kimya, hakuna kitu atafanya, atapata attention ya Diamond Platnumz. Ashukuru Mungu tu, asubiri kulipwa na Mungu. Yakaja akasema pia kwamba mimi nimekataa toto lake alipishe huko, sio maana gani? Yakaja akasema unalia nini sasa? Kweli Mwambino akitajwa, kwani Mwambino akitajwa wewe nakuuma nini? Wakati hata hakujui, kwani hujui kusoma? Kaseme kwamba kasema anaongelewa Mwambino, kwamba kasema anaongelewa Mwambino na pia anaongelewa baba wa mtoto wa kwanza. Yani Majizo, wote wameongelewa. Rudia kusoma. Alafu utake ustake, Hamisa kumtaja Mwambino haiwezi kufutika milele. Ni wazazi, so ni lazima amtaje tu, hamna namna yoyote ile unaweza kulizuia hicho kitu.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.